Haya basi, niwakaribishe tuombe ili tuingie kwenye kipindi kingine, tufunge kipindi kilichoisha. Basi tuombe. Baba yetu mwema, rafiki yetu mpendwa, unayetupenda, asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia, jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa watoto wako ambao tumeweza kurudisha shukrani zetu kwa njia ya matoleo, lakini tunaamini sote kwa pamoja mioyo yetu tunatamani kuweza kuiacha dhambi katika maisha yetu Bwana, na ndiyo maana tumekuja hapa kukushukuru wewe. Hata uwepo wetu tu ni shukrani ya pekee, kwa sababu umetusaidia hata kuweza kufika hapa. Na hivyo kila mmoja wetu anapoendelea kukushukuru katika moyo wake Bwana, tunakusihi sote kwa pamoja tubariki na utusaidie sawasawa na mapenzi yako. Hivyo tunakusihi Bwana, kwa neema yako mafundisho haya tunapoyapata, endelea Bwana kutusaidia tukayatendee kazi katika maisha yetu. Wakati fulani ni kweli hatuna cha kukurudishia, kwa sababu wakati fulani hatujaweza kupata, lakini Bwana tunaamini unachokitafuta ni moyo. Moyo wetu ukiweza kuupata ni umepata kila kitu katika maisha yetu. Hivyo tusaidie kuweza kujua kwamba mioyo yetu ndiyo unayoitafuta. Mioyo yetu ikijitoa kwako, tutakuwa hakuna tulichokibakiza katika maisha yetu. Na hivyo Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako hata sasa tunapoingia kipindi hiki kingine cha majifunzo, tunakusihi uwe pamoja nasi. Ibada ya leo ikazidi kuwa mbaraka katika maisha yetu, na hata wasikilizaji wanaofuatilia Bwana wabariki huko waliko, na jina lako likatukuzwe. Ndivyo tunavyoomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini, amen.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupatia tuweze kuingia tena katika kutafakari neno lake. Lakini pia tumshukuru Mungu kwa ajili ya fursa ambayo ametujalia kuweza kusikia masomo tangu asubuhi, Mtumishi John Sokoine, somo la sadaka, lakini pia na somo ambalo tunaenda kuliendea. Kwa wale ambao mnaandika, wote mlioko hapa na wale ambao mnatusikia kupitia online, somo linasema njia mbili. Na katika somo hili nitaweza kuzungumzia sana uzoefu wangu mimi katika imani. Uzoefu wangu mimi katika imani nitazungumzia sana, lakini somo linasema njia ngapi? Njia mbili. Kitu ambacho ninatamani sana ningeweza kuliweka liwe ni fungu ya kukalili. Kila mmoja wapendwa, ningeomba tusome kitabu cha Waebrania sura ya 7 aya yake ni ya 25. Waebrania sura ya 7 Aya yake ni ya 25. Somo linasema njia mbili. Kwa wale ambao mnatufuatilia pia hapo kwenye skrini, nafikiri unaweza ukapata njia mbili. Fungu ambalo ninatamani sana iwe kama ahadi kwako mpenzi msikilizaji, ni Waebrania sura ya 7 fungu la 25. Sijui kama mmefika tuweze kusoma wote. Mmefika eh? Haya. Biblia Takatifu inaniambia kitu hiki hivi kwenye Waebrania 7 fungu la 25. Biblia inasema hivi: naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Nimesema hapa tutakuwa ninaenda sana, nitazungumza uzoefu wangu kwa kadiri Mungu anavyonijalia. Sawa jamani eh? Nani huyu ambaye aweza kuokoa kabisa wote, sio kidogo? Naomba nirudie ili andiko. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa, anaweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Hili ni andiko wapendwa, ambalo Mungu aliruhusu liandikwe ili liweze kutusaidia sisi ambao tunaishi katika nyakati hizi za mwisho, akituelekeza ya kwamba wote tunaomjia Mungu kwa yeye. Yeye ni nani? Yesu Kristo. Asante sana, nashukuru Mungu. Mungu aendelee kuwajalia, mujibu hivyo hivyo, maana mnanipa moyo kwamba Mungu anaweza kuokoa wote wanaoenda kwake kupitia mwanaye. Hiyo tu. Mimi hiki kitu kinanibariki sana nikiona. Unajua ni sentesi ambayo ni ya matumaini makubwa. Kwa nini niseme ni sentesi ambayo inanitia nguvu mimi hasa, mimi na mimi? Zingatia hiki hapa. Zingatia hiki hapa. Naomba tena Wakorintho ni wa pili sura yake ni ya 4 aya yake ya 15. Kama sio, Mungu anisaidie niwe sijakosea hiyo andiko. Timotheo wa pili eh? Nimesema Timotheo eh? Basi ni Timotheo. Timotheo. Timotheo wa pili sura yake, naomba tusome sura ya kwanza fungu la 15. Samahani, naomba tu tulisome hili andiko tena. Timotheo sura yake ni ya kwanza, Timotheo wa pili 1:15. Timotheo 1:15. Mmefika eh? Mmefika wapendwa eh? Ehe. Biblia inasema hivi, sikiliza hii vizuri. Kumbuka kiini kikuu ni kwamba yeye aweza kuwaokoa wote wanaomjia Mungu kwa yeye kupitia Yesu eh? Sasa Timotheo wa pili, sio wa pili halafu ni wa kwanza jamani. Timotheo wa kwanza 1:15. Biblia Takatifu inasema hivi: ni neno la kuaminiwa. Wakorintho wa kwanza 1:15. Zingatia tena hili. Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, sio kidogo, kabisa, likubalike kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe Wenye nini? Wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Narudia tena, hili ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika. Manake ni neno ambalo liko wazi, lastahili kukubalika kabisa na lisikataliwe, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao hao wenye dhambi wa kwanza wao ni mimi. Wapendwa, ninaye kuhubiri hapa si kwamba sitendi dhambi, sisemi mimi ni mtakatifu, hapana. Wale wote waliosimama hapa sisemi ya kwamba ni watakatifu, kwamba hawawezi kutenda dhambi, hapana. Lakini amini nakwambia, miongoni mwa watu waliojiona wakiwa na dhambi, basi alikuwa ni mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo mtume. Mpaka anaandika sentensi hii alikuwa amepitia uzoefu wa dhambi. Na mimi najua mbele yangu niko na kundi la watu wenzangu, wadhambi wenzangu, wenye uovu wenzangu. Heri wewe ambaye huna dhambi. Na wapendwa, kama tunavyojua katika Biblia, tatizo kubwa ni dhambi. Mahubiri yote yameendelea kufanyika, Biblia yote imeandikwa kwa sababu tu mwanadamu ameingia katika dhambi. Tukijua yafuatayo wapendwa, kabla ya dhambi kuingia ulimwenguni, wanadamu waliishi na Mungu kama marafiki. Wanyama kwa wanyama, wanyama kwa wanadamu, viumbe vya asili vyote viliishi katika upatanifu. Hakukuwa na shida yoyote, hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na ziki yoyote, hakukuwa na ajali, hakukuwa na mwingine amegongwa na bodaboda, hakukuwa na mtu ambaye amepotelewa na sehemu nyeti. Kwa sasa hivi hakuna. Kabla ya dhambi kuingia. Lakini wapendwa, nataka niwaambie, tangu dhambi ilipoingia ulimwenguni, jambo moja ambalo linanisikitisha sana, Baba wa mbinguni atusaidie tuweze kulielewa. Wakorintho ni wa pili sura yake ni ya 11. Twende tena hapo, nataka nisome na wewe wapendwa. Wakorintho wa pili sura yake ni ya 11 fungu lake ni la 3. Naomba tena tusome hilo. Wakorintho ni wa pili sura yake ni ya 11 aya yake ni ya 3. Naomba twende hapo na natamani leo hata Mungu anisaidie niweze kumaliza kwa wakati, maana sina maneno mengi. Sina maneno mengi. Sikiliza tu niseme kitu kimoja. Wakorintho wa pili sura ya 11 fungu la 3. Mmefika eh? Mmefika eh? Sawa, naomba tusome wote. Biblia inaniambia hivi: lakini nachelea. Nachelea nini maana yake? Eh? Unaona sasa, yani ukiona kama hatuwezi kujibu hapa, maana yake Biblia huwa tukisoma huko hatuielewi. Yaani ukikaa uchukue Biblia usome huelewi. Wacha nikupeleke Biblia ya Kiingereza inaniambia, but I fear. Mimi napenda hiyo. But I fear. Fear maana yake ninaogopa. Ndio maana ya kuchelea. Ninachelea. Paulo anasema lakini ni sasa tutoe nachelea maana haieleweki kwa leo eh. Ninaogopa kama yule nyoka Alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu nyinyi. Zawadi, ninaogopa rafiki yangu, shetani asije akakuharibu wewe kama jinsi alivyomuharibu Hawa. Jeri, ninaogopa rafiki yangu, weka jina lako hapo ambaye mimi sijakutaja. Yohana, Eki, ninaogopa sana. Malosha, naogopa sana. Wahubiri ambao mmepita hapa, ndugu zangu, ninaogopa sana shetani asije akawaharibu nyinyi. Najua wapendwa, sisi hatuji huku tukakaa huku milele. Sisi ni wanadamu. Yumkini siku ikatokea tukaondoka kutoka mahali hapa tukaenda kwingine, lakini niseme ya kwamba ninaogopa. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza online, ninaogopa sana shetani asije akakuharibu. Naomba nisome hilo andiko tena. But I fear, Wakorintho ni wa kwanza 11 fungu la 3. Wapendwa, naogopa sana, nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu nini. Shetani wapendwa, atafuti miguu yetu. Shetani atafuti migongo yetu. Shetani atafuti uso wetu. Shetani anatafuta fikra yangu. Shetani anatafuta akili yako. Ndio maana Biblia inasema anaogopa Paulo, anaogopa mitume. Na mimi niwaambie ukweli wapendwa, na mimi pia ninaogopa shetani asije akatuharibu fikira zetu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Narudia tena hii sentensi, naomba nisome tena hili andiko angalau tu lieleweke. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyofanya nini? Alivyomdanganya nani? Hawa. Kwa hiyo wapendwa, Hawa mama yetu alidanganywa kabisa. Lakini alidanganywa kwa namna gani? Kwa hila za shetani. Ndivyo ambavyo yeye shetani ametupwa chini kwetu. Yule audanganyaye ulimwengu wote ametupwa mpaka nchi. Tuko kwenye ulimwengu ambao shetani iko hapo na kazi yake wapendwa ni kudanganya ulimwengu. Lakini nisikilize vizuri, pamoja na kwamba Hawa alidanganywa na nyoka kwa hila, kuna kitu kimoja ambacho kimenishtua ni hiki hapa: asije akawaharibu nini? Injini ya mwanadamu ni nini wapendwa? Akili. Akili. Kumbuka somo linasema njia mbili, akili. Wale ambao mnatembea barabarani mara kwa mara, kina Zawadi, mtanielewa. Iko hivi ndugu zangu, unaweza ukawa na bajaji nzuri sana, inaonekana kwa nje, rangi nzuri safi kama mpya, halafu injini imefanya nini? Imechoka chaka. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho ndugu zangu. Katika ulimwengu wa kiroho naweza nikajipamba kwa nje, nikapiga, kama ni mwanamke akapiga na wanja machoni, akavaa gauni nzuri, akavaa suti nzuri, lakini wapendwa, kama akili ni mbovu, ni hasara kubwa.
Shetani asije akaharibu nini. Na wapendwa, nikwambie tu ya kwamba tulinde akili zetu kwa njia yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako, sio huu, ni akili kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana huko zinatoka chemichemi za nini? Za uzima. Linda akili yako. Katika kulinda akili, ndio maana mimi huwa nazungumza sana hata nini unakula wapendwa, nini unakula, maana kuna vyakula vingine hata ukila tu haviwezi kukupa akili njema. Wacha tu kula wapendwa, sikiliza, kadi unavyokula na kushiba, akili yako haiwezi kufanya kazi vizuri. Narudia tena kuwaambia tena na tena, hasa siku ya Sabato, ikiwezekana acha kula. Sijui kama utanielewa. Acha kula, yaani usile siku nawaambia siku ya Sabato usile mpaka tumbo likajaa. Mimi nakwambia ukweli, utakuja kunikubalia siku kila tumbo likajaa, huelewi kinachoenda kuhubiriwa, hutaelewa. Jiangalie wapendwa, nini unachosikia. Jiangalie mpendwa, nini usikiacho. Luka 8 fungu la 18. Twende tena tusome hapo. Nimesema wapendwa, Mungu anisaidie tu. Nimesema nitazungumza sana uzoefu wangu mimi. Kwa hiyo ninaomba tu, Kristo anaweza, tukimjia anaweza kutupeleka kwa Baba yake, na Baba anaweza kutuokoa wote tunaomwelekea nani? Yesu Kristo. Naomba twende 8, aya yake ni ya 18, kitabu kile ni cha Luka. Biblia inaniambia maneno yafuatayo hivi: jiangalieni basi jinsi mnavyofanya nini. Jiangalieni basi jinsi mnavyofanya nini. Usiendelee na mengine, sisomi mengine, naishia tu hapo. Kuwa makini, take heed therefore how ye hear. Mpenzi msikilizaji, tuwe makini na nini unasikia. Unajua Biblia inatuagiza kabisa, hata ukikuta mtu anaongea upumbavu, amesema toka mbele ya mpumbavu, hutapata kitu chenye hekima. Lakini ni stori gani tunazipiga mtaani wapendwa? Ni maneno gani ambayo tunazungumza? Jinsi tunavyojazana kwenye mabanda ya mpira. What you hear, unaenda kusikia nini? Akili yako inaenda kuharibiwa na mipira. Akili yako inaenda kuharibiwa na movie. Acheche Production, Ruti Zaman Production. Ni hatari sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho ni wa kwanza, sura yake ni ya kwanza, wapendwa, aya yake ni ya 3. Take care, take heed of what ye hear. Kuweni makini na kile mnachosikia. Timotheo ni wa kwanza, sura yake ni ya kwanza, aya yake ni ya 3. Niwaishie mtumishi. Kwa hivyo nilikusudia nisiwe na maneno mengi, sijui kwa nini yanakuja mengi mengi. 1:3, Bwana nisaidie, Bwana tujalie tuweze kuelewa. 1:3, sikia vizuri. Kama vile nilivyokusihi ukae wapi? Efeso, nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu ya namna gani nyingine. Hapa utaniwia lazi, wacha niwe plain, niwe wazi eh?
Hapa wapendwa, hata hii elimu nyingine inayosemwa ikatazwe isihubiriwe, mojawapo ni ya physics na chemistry. Elimu ambayo anaizungumzia hapa Mtume Paulo anamaanisha elimu ya neno la Mungu ndiyo ihubiriwe. Kando na hapo, weka kando. Unajua nazungumza na wewe ni nyakati za mwisho, na nikwambie niko na quotation nyingi zinaniambia wakati mwanamitindo akiendeleza na mitindo yake ndipo uharibifu utakapoujia. Wakati mwanafunzi akitafuta elimu ya juu ndipo uharibifu utakapomjia. Angalia vizuri fungu la 4. Wakataze watu wasifundishe elimu nyingine, baki katika neno la Mungu. Sikiliza fungu la 4. Wala wasiangalie hadithi. Wasiangalie nini wapendwa? Na mimi nawauliza, hadithi zinaangaliwaga? Zinaangaliwa, si ndio eh? Hadithi zinaangaliwa eh? Kuna mmoja ananitikisia kichwa, mzee wangu niambie, hadithi zinaangaliwa? Mtu anaangalia, nimeona hadithi leo hivyo, na mnanikubalia hadithi zinaangaliwa kweli, watu wa Mungu? Hadithi wapendwa, haziangaliwi, hadithi zinasikilizwa. Lakini hapa tunaambiwa hadithi za kufanya nini? Za kuangalia na nasaba zisizo na nini. Hizi zinaitwa endless series, yani ni series ya kwanza mpaka hata ya 300. Na ukianza ya kwanza inapoishia inaishia patamu, unasema naomba na ya 4, naomba na ya 5, naomba na ya 7, nijazie kwenye flash mpaka ya 50. Weka, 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 na hiyo weka, na hiyo na nyingine niweke, na hiyo nayo niwekee. Na mpendwa, unaomba hizo series huku ukitumia fedha ambayo Mungu amekupatia, na ni mbaraka ulikuwa kwa ajili ya watoto. Kristo alikuja duniani awaokoe wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi. Wa kwanza wao ni mimi. Wapendwa, na niwaambie hivi, mnaona wote mnaonitazama humu ndani pamoja na wote mnaonisikiliza online, mimi niseme tu hivi, kwa dakika hii ya mwisho au katika siku hizi za mwisho, niseme ukweli ni kwamba huwezi kutenda dhambi bila wewe kujua kwamba hii ni dhambi. Huwezi kutenda dhambi bila kujua hii ni dhambi. Ni mara chache sana watu ambao wanatenda dhambi. Mfano, siamini kama wapeleka ujumbe kabisa wa leo wanaojua ukweli wakatenda dhambi wasijue hii ni dhambi, sidhani. Utajikuta tu hata una hatia moyoni, hata hujui nimekosea wapi. Unajikuta tu moyoni huna amani, moyoni unajiona mdhambi, moyoni unajiona hufai. Wapendwa, nimepitia huo uzoefu mimi. Basi mimi ni miongoni pia mwa watu ambao wamewahi kukutana na hatia za moyo. Unaumia, wakati mwingine unatamani uomboleze, unatamani ujifungie ndani ulie, umwambie Mungu nisamee, maana nimetenda dhambi mimi. Kama umewahi kupitia uzoefu huo, sikiliza, Biblia inasema Kristo amekuja awaokoe wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi. Nikuulize swali jingine mpendwa, hivi ni kwa nini unahisi maumivu na kwa nini akili yako unajiona hufai Na njia unayoiendea kabisa, mimi najua hapa nazungumza na mtu, kuna mambo unayafanya katika maisha yako kiukweli kabisa hayapatani na mapenzi ya Mungu. Na kabla hujaenda kuyafanya, kuna kitu kinakushitaki moyoni, na shetani anaanza kukushtaki kwenye akili yako, anasema hivi, ni kweli unachoenda kukifanya ni sahihi? Lakini unajifanya hujaelewa, pita kushoto, wacha niendelee, wacha liwalo na liwe. Mara ya mwisho hii, mara ya mwisho hii, sikiliza wapendwa, sauti hiyo ya kukusihi ukae mbali na dhambi, ipo siku itakoma. Unajua, niwaambie hii, mimi ni miongoni mwa watu ambao ninachukiwa sana kwa namna fulani, hasa na watu wa madhehebu, wale ambao wanatusikiliza mara nyingi kwenye redio. Na wakati mwingine wengi wanatamani sana hata wanione, yani wakisikia amekufa watafurahi sana. Na inawezekana kuna ng'ombe hata anaweza kuchinjwa mahali fulani. Lakini kitu kimoja ambacho ni ajabu na ni hakika, kuna siku kama 3, 4, 5, kama sio wiki moja, sisikiki kabisa redioni. Na shauchangani kimoja tu. Wako watu ambao ni wenye dhambi wenzangu, dhambi zinawasunta, wanapiga simu tena, tunatamani tusikie, hatukusikii, uko wapi? Nataka nikwambie wapendwa, hata hii neema ya kuweza kufika hapa ni kwa muda tu. Siku yaja ambayo hutaweza kufika hapa kutoka Mlowo. Siku yaja ambapo mambo yataharibika hapa. Usicheze, nisicheze. Bwana tusaidie wapendwa, tuweze kuelewa hiki kitu. Ndugu zangu, tunaishi katika ulimwengu wa uhitaji uambiwe kwamba huu ulimwengu umechanganyikiwa. Yaani kuanzia kichwa mpaka mguu. Nafikiri unanielewa hivyo. Kwenye taasisi zote, katika idara yoyote, mawaziri wa kitengo chote, dunia yote inaenda kulia ikihitaji msaada, maana kila mwenye akili timamu ataona akili yake imefanya kazi mpaka mwisho, anahitaji msaada wa nguvu nyingine extra kwa mambo yanayoujia ulimwengu. Na mbele yetu wapendwa, ziko njia mbili, ziko njia mbili tu katika maisha yetu yote, ziko njia mbili, njia mbili. Wacha nikupeleke katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 7. Twende tena hapo. Mathayo sura yake ni ya 7. Nikiwa nimebakiwa na dakika kama 15 hivi. Mathayo 7 aya yake ni ya 13. Wapendwa, tunapewa agizo kubwa tena jingine la muhimu kweli. Biblia inasema 13 na 14. Biblia inasema hivi: ingieni, hili ni agizo tena, hili ni agizo wapendwa, sio ombi. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Huu ni mlango wapendwa, lakini tunaingia namna gani? Tutajaribu kuangalia. Njia ni mbili. Ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana. Anakupa na sababu. Mlango ni nini wapendwa? Ni mpana kweli. Sikia tena, haishii hapo, anasema na kuna njia nyingine ni pana, inaenda wapi? Upotevuni. Halafu hivyo tu haishii hapo, anasema nao ni wengi waingiao kwa mlango. Nataka nikupe challenge, mtu wa Mungu naye nisikiliza, tafadhali naomba tuulizane mimi na wewe, mimi mwenye dhambi mwenzako, nataka nikuulize swali.
Sikiliza hili. Hivi kweli ikiwa wingi ndio wanaoingia kwenye mlango huu mpana na ni wachache wanaoingia kwenye mlango mwembamba, nataka nikuulize swali. Hawa wachache wanaoingia kwenye mlango mwembamba, niambie ukweli, hivi kweli hawataweza kuambukizwa na wengi? Si kama umenielewa swali langu vizuri. Hawa wachache kama wanaishi duniani, swali, hawataweza kweli kuathiriwa na wengi? Eh? Wanaweza, si ndio eh? Hii yani kwa wakati kama huu, kwa mtazamo kama huu, niseme tu hivi, yani unaweza ukawa huko unatamani utembee katika njia nyembamba, lakini kwa sababu ya wengi ndio wako na njia pana, wanakukumba na wewe unaingia huko. Lakini Biblia inatuambia agizo kabisa, ingieni kupitia mlango mwembamba. Angalia mlango mwembamba uko namna gani? Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga sana, iendayo wapi? Uzimani, nao waionao ni wengi sana, wachache sana, wachache sana. Wapendwa, hata njia mlioiingia ndugu zangu, mliotoka mpaka huko Kilimampimbi, nataka niwaambie hata njia mlioiingia bado ni nyembamba. Sio tu ni nyembamba dada Lydia, hapana, ni nyembamba alafu imesonga. Imesonga manake wakati ukiifata imesonga, inaendelea kuelekea mahali fulani, lakini inazidi kuwa nyembamba. Sikiliza hii. Kwa nini njia ni nyembamba? Na hii pia njia nyembamba, kuna mmoja amewahi kuipitia katika uzoefu wake kipindi akiwa hapa duniani, naye si mwingine ni Yesu mwenyewe. Nataka kwanza nizungumzie literally way, yaani njia kabisa ya kuonekana. Wacha hiyo ambayo nataka nije nizungumzie ya kwenye maisha. Nataka njia kabisa ya nyembamba. Sikiliza hii, nakupa historia kidogo. Mwaka wa 31 AD, wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, siku ya tarehe 14 usiku ya mwezi wa kwanza, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Hiyo siku ambayo Yesu alikufa. Nisikilize, kuna jambo moja lilitokea. Walipomkamata usiku saa 4, sijui saa 5, sijui saa 6 usiku, tuseme usiku saa 6, walipomkamata wakampeleka, asubuhi walimtoa nje. Walipomaliza kusema asulubiwe, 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 sijui kama ni asubuhi au ni wakati gani, ila tuchukulie tu hilo tukio, sawa eh? Walipompeleka kumtoa kwenye ukumbi wa Pilato, maana ilitakiwa Pasaka wa kweli asurubiwe nje ya mji, na Pasaka alikuwa analiwa nje ya mji. Nakumbuka eh? Pasaka wa kweli ambaye ni Yesu mwenyewe alitakiwa aliwe au achinjwe nje ya mji. Sasa wakati wanamtoa kwenye ukumbi wa Pilato, wanampeleka mahali paitwapo Goligotha, yaani fuvu la kichwa, walimpitisha kwenye njia moja ndogo nyembamba inaitwa Dolorosa. Inaitwa Dolorosa. Sikiliza vizuri. Dolorosa ni nini? Hii ni njia nyembamba ambayo inapita kati ya kuta mbili, yaani huku ukuta mrefu sana na huku ni ukuta mrefu sana, halafu ni nyembamba, na huku amebeba msalaba. Na alipofika kwenye hiyo njia, ilibidi apite akiwa ameelekea upande ili uweze kupita, maana msalaba ulikuwa ni mpana kuliko njia.
Sasa namna ya kuupitisha pale ndiyo ilisababisha maanguko, maana ilikuwa inachosha. Njia nyembamba na imesonga sana. Hii pia inatuonyesha katika safari yetu ya kiroho wapendwa, iko hivi. Yako mambo katika maisha, njia tunayoziendea za kwenye maisha yetu sisi, sawa eh? Nataka nikwambie hivi, sikiliza hii sentensi. Nisikilize tu sentensi hii, nilishaisoma kwenye roho ya unabii, sikumbuki ni wapi, ila utaielewa tu, iko hivyo hivyo, iko hivi. Kila kipengele kwenye maisha yetu kinatakiwa kiwe kinapatana na mapenzi ya Mungu. Narudia, hujaielewa. Kila kipengele kwenye maisha yetu kinatakiwa kipatane na mapenzi ya Mungu. Mtumishi John amesema yale mahitaji maisha sijui kula, kunywa, si ndio? Na kuvaa, si ndio? Si ndio hayo? Mimi nawaambia pia nawaongezea ni hivi, maisha ya kweli ya Kristo ni zaidi ya hayo. Nishie tu hivyo, ni zaidi ya, sio tu hayo, lakini ni zaidi ya. Unajua kuna kipindi ambacho nataka niwaambie sentensi ambayo Yesu aliisema kwenye Mathayo 4 fungu lake ni la 4. Naomba tulisome tena hapo. Mathayo sura ya 4 fungu lake ni la 4. Wapendwa, kama umewahi kuzoea au kupitia uzoefu huo wa kukaa katika dhambi, utanielewa leo nasema nini. Yesu anasema hivi. 4:4 Mathayo. 4:4 Mathayo. Sikiliza, hii ni sentensi ya Yesu alisema, akipingana kabisa kinyume na chakula. Sikia. Naye akajibu akasema, imeandikwa, imeandikwa. Imeandikwa nini? Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Hapo Yesu anasema haya maneno wapendwa, ana siku 40 hajanywa wala hajakula chakula. Mungu anisaidie nikiwa na uwezo wa kuweza kuishi miaka ya siku 40. Halafu naangaliaga wenzangu kila siku wanahudhuria asubuhi chai, mchana sijui mihogo ya kuchoma. Halafu mimi naangalia tu, mnaenda kula, unarudi tena. Wewe unaendelea na maisha. Siku 40 wapendwa, ni mwezi mmoja na siku 10. Unajua labda hujaelewa nikisema siku 40 ni mwezi mmoja na siku ngapi? Yaani niseme tu kwamba ni mwezi mmoja karibia na nusu. Yaani anasikiaga tu kuna chakula. Sasa huyo mtu wa design hii, hata ukimfanyia uchoyo wa kumnyima maharage atakudai kweli? Yaani anaona kama ndio umemuongezea. Wapendwa, nisikilizeni hii sentensi niiseme, maana kuna matukio haya nimesikia. Unajua kuna kitu cha ajabu sana hii dunia kinaendelea kwa wapagani, lakini huko nje kuna mtu mmoja mkubwa sana nchini Tanzania, sitaki kumsema ni nani, alisema hivi. Yeye alisema hivi. Yaani kama sasa hivi sasa unaondolewa saizi kuna ile ya kuibiana nyeti kwa njia ya nguvu za giza, si ndio? Yeye akasema sasa mtu akikuibia nyeti sasa hivi, yani utakuwa umenimaliza kabisa, sina kitu kingine ninachomiliki. Hiyo ni wazo kiukweli, lakini ni wazo ambalo halijafikirika, si ndio eh? Kwa mtu mwenye imani unaweza ukamshukuru na Mungu, Mungu nakushukuru kwa ajili ya hili ili niuweze mwili niingie katika uzima. Unaweza ukachukulia hata positive. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu haiwezekani kwa mtu mwenye nguvu za Mungu kuweza kufanyiwa mambo kama hayo, haiwezekani. Mungu atatutia nguvu na atakusaidia. Mwili una tamaa.
Lazima zipingwe, lazima zipingwe wapendwa, uzoefu. Sasa sikiliza kitu cha ajabu kwenye hizi njia mbili, Kwenye hizi njia mbili sikiliza kitu cha ajabu. Naomba quotation hapo. Quotation hizo hizo kwenye hiyo nani, kwenye hiyo kompyuta. Hiyo hapo, wewe fungua hiyo ya chini hiyo, nataka nikuonyeshe hapo kwenye njia mbili. Nataka quotation moja nikusomee kutoka kwenye Shuhuda kwa Kanisa gombo la kwanza. Niwekee hapo. Niwekee hapo. Naomba uweke hapo peji ya kwanza. Hapo juu. Hapo hiyo. Nabii anasema hivi. Shuhuda kwa Kanisa gombo la kwanza page 127. Sikiliza, inasema hivi. Paragrafu ya kwanza, 127 paragrafu ya kwanza, Shuhuda kwa Kanisa anasema, katika mkutano huko Battle Creek Mei 27 mwaka 1856, nabii anasema nini? Nalionyeshwa katika maono kwamba mambo kadhaa ambayo yanahusu kanisa kwa ujumla, utukufu na ukuu wa Mungu vilifanywa kupita mbele yangu. Malaika alisema, yeye ni wa kutisha katika utukufu wa ukuu wake, lakini hamutambui. Lakini anasema hamumutambui. Sikia hiyo sentensi, hamumutambui. Yaani kuna namna hata tunavyomwelewa Mungu tunamuelewa vibaya. Yaani sanamu ndizo nyingi zinaabudiwa leo kwenye akili za watu, sawa eh? Ya, sanamu ndizo zinaabudiwa nyingi. Mungu amesema, alafu hakuna Mungu aliyesema. Najua juzi hapa nilimsikia nabii mmoja muongo anaitwa nabii, ila mimi simshutumu, ila anasema tu ni nabii, ila anafanya kazi katika uongo, sawa eh? Anaitwa Suguye. Yeye akasema hivi, Mungu huwa alikuwa anaonyesha vitu ambavyo, yani anaweka kama ni mafuta, anaweka kuna kachumba fulani kanakaa humo, anasema nikiweka humo mpaka Mungu aniambie nikachukue haya mafuta. Nikasema hakuna Mungu anayeambiaga huyu kwenda kubeba hayo mafuta kupelekea washiriki, hakuna. Lakini alisema hivyo na niko na video zake. Mungu akinisaidia nitajaribu kuzizungumzia. Huo ni uongo. Mungu akwambii wewe leo ukaanze kuwapakisha watu mafuta ya upako kwa design hiyo, sijui mafuta ya ukombozi, sijui nini nini. Mafuta tunayojua tunajua, si ndio eh? Si ndio jamani? Labda kama ni wagonjwa. Sikia vizuri. Lakini hamumtambui, makali katika hasira yake, lakini mnamkosea kila siku. Sikia anasema, jitahidini kuingia katika mlango namna gani? Mwembamba, kwa maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, na wako wengi wanaoingia humo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Sikiliza sasa, sikiliza vizuri. Anaanza kusema hivi, tunaingia sasa kwenye njia hizi katika mambo ya kiroho na ya maisha yetu, sawa eh? Anasema hivi, barabara hizi ziko tofauti, hizi mbili zina mwelekeo wa mahali tofauti. Yaani kuna nyingine inaelekea mbinguni, nyingine inaelekea wapi? Kuzimu kule. Anasema zina mwelekeo nini? Tofauti. Zina mwelekeo mahali tofauti. Moja inaongoza kwenye uzima wa milele na nyingine kwenye kifo, kifo, kifo cha milele. Hizi ni njia mbili. Twende tuendelee kusoma. Niliona tofauti kati ya barabara hizi, pia tofauti kati ya watu wanaoisafiri katika barabara hizo. Sikiliza wapendwa, eh? Aliona tofauti katika barabara hizo, lakini akaona tofauti ya watu wanaosafiri kwenye barabara hizo. Tuko sawa eh? Sasa twende tuone tofauti hizo ni nini. Anasema pia kati ya watu, anasema niliona tofauti kati ya barabara hizo, pia tofauti kati ya watu wanaosafiri. Barabara ziko tofauti, moja ni pana na laini. Moja ina sifa ya kwanza ni pana, alafu ni nini? Ni laini. Yaani maisha ni mulua.
Tena wanakwambia na yajayo mbeleni yanafurahisha. Sawa eh? Unaambiwa jimixie mwenyewe kama ni kifurushi, si ndio? Unajimixia, yani yanayokuja ni yanafurahisha, si ndio eh? Hiyo hata kifurushi mpaka unajimixia wewe, si ndio jamani? Haya, sikiliza sasa. Nyingine ni nyembamba. Aha. Nyingine ni nyembamba yenye mashimo na yenye kupindapinda na ina miamba, na hiyo makundi yanayosafiri tofauti kwa tabia, maisha, mavazi na mazungumzo. Twende tuangalie wanatofautiana nini? Wanatofautiana tabia, watu wanaosafiri hapo wanatofautiana maisha, wanatofautiana nini? Mavazi, na mwisho wanatofautiana mazungumzo. Tuko sawa eh? Wanatofautiana mazungumzo, maisha, tabia. Hizo ndizo wanachotofautiana. Kwa hiyo wapendwa, kama tukadai mwenye dhambi kama mimi, ukadai kama mimi, tukadai kwamba tunamcha nani? Bwana, ni lazima tuwe tofauti na wenye njia pana. Tunaelewana lakini eh? Lazima tuwe tofauti na wenye njia pana. Twende tushuke tena tuone. Nataka nikuonyeshe tena. Sikiliza. Tofauti katika mavazi, tofauti katika maisha, tofauti katika tabia. Weka hiyo ya tatu. Ehe, hiyo hiyo. Anasema wale wanaosafiri katika njia nyembamba, aya ya pili, malafulafu wanazungumza juu ya furaha watakayokuwa nayo mwishoni mwa safari. Utakuta stori zao wanaanza, bwana, hivi itakuwaje tukifika mbinguni? Sawa eh? Wanazungumza matokeo yatakayokuwa. Anasema nyuso zao huwa za kusikitisha, lakini mara nyingi huangaza kwa furaha na takatifu. Furaha takatifu, wapendwa eh? Unakuta una furaha, amani moyoni, lakini hiyo furaha na amani haitokani kwamba Yanga amefunga, haitokani kwamba Sterling ameshinda kwenye movie eh? Haitokani hizo sio furaha. Ndio mgono unamkuta amekasirika kabisa, anambia we toka hapo kwanza, mimi nimefungwa bwana. Yaani kufungwa mpaka kunakupa na hasira mtu wa Mungu. Wapendwa, lazima tutoke huko kwenye mambo ya ulimwengu. Sikiliza, nyuso zao zinaangaza kwa furaha takatifu tukufu, hawavai kama wale walio katika barabara pana. Sawa sawa, kuna mmoja ananisaidia kuhubiri hapo. Walio katika barabara pana, wala hawazungumuzi kama wao. Bwana nisaidie, Bwana kusaidia wapendwa. Wa kwanza wao ni mimi, wala hawatendi kama wao. Lazima wapendwa, hata tunavyotenda tuwe tofauti na wengine. Unazungumza hata unazungumza tofauti na wengine. Na wapendwa, nimejikuta nikikutana na sentensi moja ngumu sana, nimegundua kuna kitu kimoja kwenye mafundisho katika shule ya Kiadventista kuna somo linaitwa how to speak. Yaani ni somo kabisa, inabidi ufundishwe namna ya kuongea. Kwa nini? Tunakoelekea na tangu leo kwenda huko mbele kwa wote, tangu leo na kwenda huko mbele, kuna maneno tutaweza kuyatamka yatatushitaki mbele. Na ngoja niwaambie, kuna kitu kingine hiki hapa, mimi nimepata huo uzoefu. Kuna watu akili ni mbovu, sawa eh? Akili ni nini? Ni mbovu, zimeharibiwa. Sasa hazina fikira kubwa. Na kwa sasa hivi watu wa Mungu fikira yao inazidi kupanuliwa. Niwaambie ukweli, akili itazidi kuwa pana sana za watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna maneno watazungumuza, lakini yakifika kwa mpokeaji yatapokelewa ndivyo sivyo.
Alafu anahitimisha, tumenitukana, umeniambia hivi kabisa. Iko hivyo, na nimepata pia huo uzoefu. Yatachukuliwa, yani mtu ambaye anataka kitu ambacho ni chepesi kimenyoka aishie hapo, hataki complication. Lakini Biblia ili ipatane fungu kwa fungu, fungu kwa fungu kwa fungu, itakuhitaji uwe mpole na uende kwa hekima. Sawa eh? Kuna fungu moja lipo kwenye Mithali, ningelikumbuka ni Mithali ngapi ningekwambia. Yaani liko kwa namna fulani, nafikiri Mbajo kama atakuwa nalikumbuka ataniambia. Liko andiko fulani linasema hapo hapo kwamba umujibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake. Hiyo ni fungu la 4. La 5, umujibu mpumbavu, usimujibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake. Yaani vyote vinafanana. Hebu mfano ni ngapi hiyo? Mithali 20 sijui 4 26:4. Hebu liweke hapo nikuonyeshe. Natoa tu mfano. Sasa haya mafungu inahitaji ukae kwanza, uwe mpole, utafakari, na wakati ukitafakari ndipo ambapo akili yako inazidi kuwa pana. Kuna maswali utaulizwa, hutaweza kujibu ndio au hapana, itabidi kwanza utoe maelezo yako hayo. 24, aha. Aya 26 aya 4 Mithali. Usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye. 5, umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake. Sasa unafikiri utaelewaje hapo? Si lazima ukae kwanza utafakari, si ndio? Yaani kwamba kwani Biblia inaposema hivi inamaanisha ninamaanisha hivi. Wapendwa, tuwe na hekima hata namna tunavyoweza kufanya nini? Kujibu. Wakati mwingine jibu litatoka kutokana na swali uliloulizwa na mtu anayekuuliza. Sasa katika njia nyembamba kuna tofauti na wenye njia pana. Twende kwenye ile quotation zangu niendelee. Sasa kuna maneno ambayo hata leo mtapelekwa kesho na kesho kutwa, mtapelekwa mbele ya maliwali, utazungumza kitu watakitafsiri kwa akili zao, lakini utakuwa na maana nyingine nzuri tu. Ndio maana Yesu alipopelekwa kwa Pilato, kilichofuata tu ni hivi: amekufuru, mnasubiri nini tena? Sasa Yesu hakuwahi kukufuru, lakini watu walisikia akasema amefanya nini? Amekufuru. Zingatia hapo. Anasema hawavai kama wale walio katika barabara pana, wala hawazungumzi kama wao, wala hawatendi kama wao. Zingatia vizuri sasa. Wanao mfano au pattern. Mtu wa huzuni ajuaye sikitiko aliwafungulia barabara hiyo. Wapendwa, barabara hii aliipita Yesu mwenyewe. Sikiliza, katika maisha yake wafuasi wake wanao nyayo, wanaona nyayo zake, kisha wanafarijiwa na kuchangamshwa. Najua ukiona kanjia Yesu alipita naona sema Bwana atukuzwe kwa kweli. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe kwa kweli. Bwana atukuzwe. Sikiliza wapendwa, Anaendelea kusema hivi. Wanaona nyayo zake kisha wanaburudishwa. Yeye alipita salama kwenye hiyo njia, vivyo hivyo nao wanaweza ikiwa watafuata nini? Nyayo zake. Kwa nini? Waebrania 7:25 Biblia tumesoma inasema aweza kuwaokoa kabisa wote wanaomjia Mungu kwa yeye. Kwa hiyo watashinda. Tuendelee kusoma tena hapo. Kwa quotation inayofuata, nishushie. Anasema kwenye barabara pana. Sasa sikiliza hapa. Na wapendwa, kwenye barabara nyembamba ni kiujumla ni hivi, ni kujikana maisha yetu. Hebu nisikilize nimalizie hapo afu ndo niingie nyembamba. Nimalizie kwa kusema hapo hivi.
Kwenye barabara nyembamba ni hivi wapendwa, wakati mwingine akili yetu, makusudi yetu na mawazo yetu tunayoyawaza na dhamira zetu, yani makusudi tunayokusudia kwenda kuyafanya kwenye maisha yanapingana na neno la Mungu. Sasa ili upite kwenye barabara nyembamba ni hii: akili yangu inataka hivi, mwili wangu unataka hivi, lakini kwa sababu Mungu amekataza, na achana na mambo yangu yote, nitatii ya Mungu. Hapo ndipo kuna kujisulubisha. Sawa jamani, eh? Na hiyo ndio inajiitwa kujikana nafsi, ndio namfuata Yesu. Ni kazi ngumu sana. Hili somo wapendwa, mimi nimeliweka kwa sababu ya nilikuwa nasema nitaka niweke mwendelezo wa kuondoa vizuizi kwenye maisha yetu wapendwa. Lazima kuna vitu lazima tuviondoe, na saa hizi niwaambie tu ukweli, tunaishi wakati wa kupoteza, sio wakati wa kukusanya. Wakati wa kufanya nini? Wa kupoteza. Yaani ni hivi, kama unaishi na mama yako na baba yako halafu hawakubaliani na imani yako, poteza. Hujanielewa? Kubali kufanya nini? Ashumu kabisa, futa kichwani kwamba sina baba wala mama, kama wanakuzuilia njia. Na siku ukikutana naye mtaani mwambie, baba shikamo, wewe ni baba yangu ulinizaa, lakini kwa ajili ya kushika maagizo ya Mungu ninaomba niwe hivyo hivyo. Kama utanitenga sawa, ni wakati wa kufanya nini? Wa kupoteza. Niko tayari. Kuna watu mnanisikia, mtapoteza mpaka nyumba zenu, vitanda ambavyo wazazi wenu waliwachongea wakati mkiwa shule, watoto mkiwa watiifu nyumbani. Lakini awamu hii umekutana na ukweli wa neno la Mungu na wazazi hawataki kusikia habari ya Sabato. Waambie, baba kwa hili, mama kwa hili, ninaomba nitatii. Ikibidi mwambie nitapoteza, niko tayari. Kama mtu, sikilizeni, kama mtu mali ndio kitu ambacho kinakuweka mtego. Nikwambie kuna watu wanamiliki vitu vingi vitakuwekea mtego. Sikiliza sasa, tunakoelekea mali hiyo itatumika kama mtego kwako, watu wakukamate kwamba ni lazima ataingia kwenye mfumo wetu kwa sababu hela zetu tuko na hela zake tuko nazo. Mimi nawashangaa hata watu wanaopeleka hela benki. Tunatofautiana. Mimi kwanza sina hela, nikipata leo kesho sina hata 100. Sija hata ukanitafuta, mimi sina hela yoyote. Mimi najua nikishamaliza kula jioni nikienda kulala, najua nimemaliza masumbufu yote ya dunia hii, najua kama ndo naaga naenda kufa. Maana sijui kama nitaamuka baadaye. Sasa hela na mali zinaenda kuwa mtego kwa baadhi ya watu, kwa sababu akili zao wanatamani waendelee kuwa nazo bila kujua ya kwamba hii dunia inaenda kuharibika na itaenda kuharibiwa. Uko nazo na mashamba yangu Yohana, kule Kilimampimbi, hii ni ya kwangu kabisa. Sasa kuna wengine talazimika wakati unang'ang'ana na yako kabisa, halafu unakuta unavunja maagizo ya Mungu. Sikiliza nikwambie, kuwa radhi. Nakupa tahadhari hii tena, iko siku kama mtu analazimisha ili ukubaliane kwa sababu ya shamba lako, mwachie shamba, mwambie haya, chukua, ponya roho yako. Wakati tunaoishi wapendwa, ni wa kupoteza. Rafiki yako kipenzi kabisa ambaye unamjua huyu, huwa tunashauriana na zinaivana. Acha niseme hiyo sentensi, vijana ndio mnielewe. Yaani zinaivana au zinapelekana, si ndio? Lakini ameamua sasa kuchukua njia yake nyingine. Sikiliza, poteza. Poteza tu. Poteza. Maana hiyo ndiyo njia ambayo ni nyembamba, yani itakulazimu tu. Kwa nini? Tunakoelekea watu wengi wanaenda kufata njia pana. Sasa wachache Unaweza kujikuta huko mmoja peke yako, kijiji kizima. Kijiji kinasema lazima tufanye hivi. Unasema jamani, sikilizeni, siko tayari kwa hilo. Kama ni hivyo tutakufukuza hapa. Ambia sikilizeni, mnataka niwaachie na nyumba, niko tayari. Yaani tuwe tu kama wageni, yani kama uliwahi kupita tu na ni kwako, yani kama umewahi tu kupita, kama mnanielewa. Yaani akili yako isiwepo katika ulimwengu huu. Kwanza niliwaambia, mkiona dalili za nyakati zinazidi kuwa mbaya, kama nyakati tunazoziendea, kama una kitu uza, weka kwenye kazi ya Mungu, kiokoe watu hata watano. Kama unaamini dunia inaenda kufika mwisho, wakati mwingine sisemi ukauze vyote ulivyo navyo, ila utumie nini? Akili. Kwa nini ukae na mashamba mpaka yanakuja kukamatiwa humo na masandeiro? Kuwa na akili, ona mbali. Najua wakati mwingine nilikuwa nakaa nikatafakari mtumishi, nikajiuliza, yaani sasa hivi ninaambiwa nikajenge si tuna ujumbe wa kwenda kuishi mashambani. Si udharau, ni ukweli, ni wa kweli. Lakini nikajiuliza, nikaishi mashambani ndio kwa muda gani? Mpaka nilipoangalia nikachunguza vizuri nikaelewa, kumbe tunaambiwa twende mashambani tukajenge namna fulani ambayo, yani ni kwa namna fulani ambayo sio ya kitu cha gharama, yani nyumba hata ukiangalia ikiwezekana hata isijulikane hii ni nyumba ni nini. Yani unaendaka tu kama unaenda kupaki kidogo na rudi. Sasa umeenda huko umejenga hekalu vyumba 14, sisemi msijenge jamani. Vyumba 14. Hey. Kwanza huo ni ubinafsi. Kwa nini usijenge viwili vya kukutosha wewe au vitatu, halafu vingine ukawajengea na wengine ambao hawana? Unajua wakati mwingine mtanisamee jamani, mimi sina maana ya kwamba msimiliki vitu. Mnisamee, najaribu tu kuweka hekima yangu hapo. Kwa makini hata unavyoenda kujenga, unaenda kujenga tena hekalu, unaanza kuchimba msingi. Watu wa Mungu, tunaelekea wapi? Alafu unaenda kukaa, unajua kabisa na unasoma unabii, unajua kabisa ila tunakoelekea sio. Unajenga hapo ukae miaka ngapi? Kama kweli sisi ni wa kweli katika uelewa wa unabii, lazima utumie akili pana kuweza kujua naweza kuishi namna gani kwa nyakati hizi. Tena ni ombi kabisa ya kwamba kwanza inatakana tuwe tunaomba, nifundishe namna ya kuishi sasa hivi. Nahitaji kufundishwa kabisa. Kwa sasa hivi ndugu zanguni, mimi niwaambie tu kwamba sielewi hata viongozi ambao tunawachagua kwenye madaraka ni watu wa namna gani kiakili, sielewi. Maana wakati mwingine hata unasikiliza speech za baadhi ya viongozi wa maduniani huko, hata unaangalia hii nayo ni speech. Yaani hata inishawishi hata kidogo, hata inishawishi, na unakuta ni rais amezungumza huko dunia. Lazima uangalie nini kinatoka mdomoni, ni nini? Alafu unashangaa wakati hizo speech ndio mwingine tena anapiga makofi pa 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 pa. Naona huko nchi za nje huko na duniani kote. Najaribu tu kuweka kwa akili hizi za kawaida, lazima basi hata mtu hata anapokaa mahali awe na ushawishi kwako. Malizia hiyo quotation, anasema hivi. Hasa hii barabara pana sasa, sikiliza. Hii sio ya kujikana. Matakwa yako ndiyo nayo yataka. Yaani kama nikitaka hela lazima nipate. Kwenye barabara pana wote wanashughulika na nafsi zao tu. Yaani wanashughulika na mambo yao tu. Kama ni mavazi, mavazi yao sawa sawa. Starehe, starehe zao wawapo njiani. Yaani wanasafiri wakipenda starehe, na nyingine starehe za ajabu ajabu kama za Pasaka ya juzi ambayo ipo kwenye Biblia. Hey. Sikia vizuri. Wanaendekeza kwa hiari katika matumbuizo Ya kuchekesha, eh? Saizi unakuta yani saizi kuna vichekesho, si ndio? Unasikia mtu anasema Jesus, alafu anacheka. Yaani Jesus ni Yesu. Jesus, alafu ni barabara pana. Huko kwa vichekesho una swipe tu. One after, unaangalia moja baada ya nyingine. Yesu! Watu wanachekesha Yesu! Huyo Yesu ambaye leo anawekwa kwenye vichekesho. Wacha wewe ngoja. Wewe ngoja tu, utakuja kuona balaa lake. Najua leo tunachukulia mambo kirahisi rahisi. Hii ni njia pana, ina mambo rahisi rahisi, vyepesi vyepesi. Maisha ya kila tu. Starehe za dunia na starehe za kidunia hizi hapa. Hawafikirii mwisho wa safari yao. Wanasema hivi hizi vichekesho mwisho wake nini? Faida yake nini? Aya, nikimaliza kucheka basi nini napata faida gani basi? Upati faida zaidi ya kupata hasara tu, kwamba kuna vitu ambavyo userious unaisha kwenye maisha yako. Hata vitu utafanya hata huko serious unachekesha chekesha. Bwana tusaidie sana. Hawafikiri mwisho wa safari yao kwamba hii njia ninayoiendea, haya matendo nayoyatenda, haya mambo nayoyafuatilia, mwisho wake nini? Nitafanya hivi mpaka lini? Hawafikiri. Sikiliza vizuri, juu ya uharibifu uliopo mwishoni mwa njia hawafikiri. Hawafikiri. Anasema kila siku hukaribia karibu na uharibifu wao, lakini wanazidi kukimbilia kwa kasi na haraka kwa wenda wazimu. Ndio maana Wakorinto wa kwanza 11, Wakorinto wa pili 11:3 anasema shetani asije akawadanganya karibu nini? Sasa watu wamekuwa unakuta ni mwenda wazimu, hawezi kupambanua jema na baya. Badala yake wanatimiza Isaya 5:20 ambayo inasema ole wao wasemao uovu ni wema na wema ni nini? Isaya 5:20. Yaani ukimwambia kitu chema yeye anaona uovu. Yaani kuna kakaangu mmoja anaitwa Baraka, siku moja aliniuliza, yaani Marosha unaniambia niende kanisani kweli? Yaani mimi siku nikifika kanisani sijui hata itakuwaje. Sifananii kabisa. Hiyo nilijitahidi kumsihi. Yaani anasema hata hafananii kuwa na watu wa kanisa. Yaani hafananii. Anaona kwenda kanisani ni kama dhambi. Yaani kwake yeye ni kama nini? Sikia. Kila siku wanakaribia uharibifu, lakini wanazidi kukimbia kwa kasi na kwa haraka kwa wenda wazimu. Hii ilikuwa ya kutisha sana. Wapi? Kwa nabii. Nabii alisema, naona kitu cha kutisha, shuka hapo tumalizie. Hii njia pana hii. Sikiliza. Niliona wengi wakisafiri katika barabara hii pana ambayo walikuwa na maneno yaliyoandikwa hivi: waliofia ulimwengu. Wewe ngoja kidogo. Hujanielewa. Hujanielewa? Hujanielewa, tulia hapo. Barabara hii hawa waliouendea sasa, hawa ni watu wako kanisani ila wanatembea kwa barabara pana. Nakuja sasa huko. Si unajua tulikuwa tunazungumza nafikiri ni wapagani tu. Sasa ngoja nikuonyeshe. Wako katika ulimwengu wa kidini na wanasafiri kwa barabara pana. Naweza nikawa mimi au wewe. Twende sasa. Waliandikwa hivi, walioufia ulimwengu. Walioufia ulimwengu maana yake wameacha nini? Mambo ya dunia. Wako wapi? Kanisani. Sikiliza sasa, walioufia ulimwengu. Mwisho wa mambo yote umekaribia, kuweni tayari pia. Wanaambiwa wajiandae. Walionekana kama vyote vilivyowazunguka vilikuwa bure, isipokuwa kivuli cha huzuni ambayo ilionekana juu ya sura zao. Mazungumzo yao yalikuwa ya wale wenye raha na kuchekacheka na kujionyesha, watu wasiojali shida za wale waliowazunguka. Au wako kanisani, wanajidai wa Kristo, wanafurahi, wanachekacheka na kujionyesha, watu hawajali shida za wengine, lakini mara kwa mara wangeyasonda kwa kuridhika Maandishi yaliyoandikwa katika mavazi yao yalionyesha uhusiano wa kidini walionao na shirika lao la dini. Ni Waadventista wa Sabato kwa jina na kwa kutajwa, lakini wako njia pana. Unajua wapendwa, hata tulioko hapa tunaweza tukadai tunasafiri katika njia nyembamba na kumbe tuko njia pana. Maisha yetu tunaishi kama walio katika njia pana, na huku tayari tumejificha kwenye dini. Kwa hiyo dini imetumika kama mahali pa kufichia uovu tulio nao mpana mkubwa, umefichwa kwenye vazi la dini. Angalia wanafanya nini. Walionekana kama vile wamezungukwa, vyote vilikuwa ni bure, mazungumzo yao raha, shikilia vizuri, lakini mara kwa mara waliyasonda hiyo hiyo. Tuendelee, wakitaka wengine wawe kama wao walivyo. Unamhubiri mtu watu nataka aokoke siku hiyo hiyo, na unataka mtu aishi kama unavyoishi wewe. Sina wewe uishi hivi. Hiyo ni haki kwa matendo yako. Mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi, kwa hiyo ngoja nikawahubiri. Hiyo ni haki kwa matendo. Sisemi jamani tusihubiri wala usifanye hayo. Kila mmoja fanya kwa wakati wako, ila usije ukatengeneza hiyo haki. Sikia, shirika lao la dini walikuwa katika njia pana, lakini walifikiri kuwa wako katika idadi ya wale ambao walikuwa wakisafiri katika njia nyembamba, ila kumbe wako katika njia pana, na wakati mwingine wamejumuika, wamekula meza ya Bwana kwa pamoja. Wale walio karibu nao wangesema hakuna tofauti kati yetu sisi, pia ni sawa kama hawa, tunavaa, tunazungumza na kutenda sawa tu, wote tuko sawa. Njia pana, njia pana. Ngoja nikwambie hiki kitu cha mwisho. Sijui kama naona kama quotation ni nyingi alafu muda umeenda sana. Niseme hiki kitu cha mwisho. Wakati Yesu aliposema hivi, sikiliza hii sentensi. Wakati Yesu aliposema Mathayo 28 fungu la 19, enendeni ulimwenguni mkawafanye kuwa wanafunzi, si ndio? Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na aliagiza watu wa kanisa, wanafunzi wake waende wapi? Ulimwenguni, si ndio? Lakini swali nataka nikuulize, habari gani ikiwa ulimwengu wenyewe utaenda kuwahubiri watu wa Mungu? Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Umelielewa hilo swali? Enendeni ulimwengu. Itawezekanaje pale ambapo mmeenda ulimwenguni alafu pale mlipofika ulimwengu wenyewe ukawafuata na mambo yake na mkaendelea kuwa nayo na mko hapo? Ni Waadventista ndio, lakini mna mambo ya kwenu sawa sawa na ya ulimwengu. Umeenda ulimwenguni ukahubiri ulimwengu, alafu ulimwengu wenyewe ukakuletea mambo yote ya ulimwengu ukawa nayo wewe na uko na dini. Mwadventista msabato hilo unavaa vimini, na ukifika kanisani unakaa unafunika na nini? Na Biblia hapo au kitambaa, sawa na ulimwengu. Ni Mkristo kabisa mwaminifu. Wacha nisiseme tu Mwadventista, maana nitakuwa kama kundi moja. Mkristo yoyote mwaminifu alafu anafanya sawasawa na ya ulimwengu. Jumamosi ukisikia kuna Simba na Yanga jioni, nenda, wale utakao wakuta hapo Ndio watakatifu wa Bwana wako serious. Wengine wanabaki tu ili wasionekane na watu. Nao pia yapo makundi yote hayo. Nikionekana huko hatari sana wapendwa. Ndio maana kwenye Testimony to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 261 kama sijakosea, nabii anasema the world must not be introduced into the church. Ulimwengu usije ukaruhusiwa ukaingia kanisani. Si kwamba watu wasiingie, maana sio ulimwengu, hao ndio walimwengu. Mambo ya dunia tukiyaona humu ndani, watumishi wa Mungu, lazima noa panga yako vizuri, uweke upanga wako vizuri, halafu uufute. Kama ni tarumbeta iweke vizuri, halafu uinyoshe iliye kwa usawasawa juu ya dhambi kama hizo zikiingia katika ulimwengu, zikiingia katika kanisa. Fua upanga utoe ghalani. Nikisema fua upanga unanielewa eh? Utoe ghalani, mnapajua hapa kwenye kiuno hapa. Si Masai ndo wanaekaga hapa. Chukua upanga, ni neno la Mungu na inakaga kiunoni, si ndio? Simameni hadi imejifunga kweli kweli wapi? Ichukue hiyo, iliza tarumbeta ipasavyo mpaka ushirikina na mafundisho yote ya ulimwengu yameondoka, ndio unyamaze. Hiyo ndio zamu yako, na Bwana atusaidie. Ulimwengu leo, badala ya watu wa kanisa wakauvamia ulimwengu kuhubiri, ulimwengu na mambo yake umeweza vamia makanisa na makanisa yakawa ulimwengu wote, huku kijificha kwenye dini. Na watu wanaohubiri, tunaohubiri, wakati mwingine wapendwa nabii, tuwe makini sana. Kuna hatari ya kujikuta unamtumikia Mungu katika vazi la ulimwengu ulioingia. Nimeelewana wapendwa eh? Usiingize hayo, njia ni pana. Wewe niweke hizo quotation nimalizie hapa, maana niko na dakika 6. Wewe niwekee hapo chap chap, niwekee hapo hiyo quotation. Kuna dakika 6 tu zinanitosha. Niwekee hapo. Sikiliza vizuri. Anasema shuka hiyo hiyo tumemaliza. Shuka hapo, shuka inayofuata. Hapo. Aya, anasema kisha nilielekezwa nyuma miaka ya mwaka 1843 na mwaka 1844 kulikuwa na roho ya kujiweka wakfu ambayo kwa sasa haipo. Watu gani hawa wapendwa? 1843 na 44. Watu gani hawa? Imani gani hii? Niambieni, ni imani gani hii? 1843, 1844 ni imani gani hii? Ni wa KKT? Waadventista wa Sabato safi sana, bora jeji wewe. Kuna wengine wanajifanya kama hawajanielewa. Ni Waadventista wa Sabato hawa, tunaambiwa roho hiyo kwa sasa haipo. Ndio maana ukichukua vitabu vya waasisi wetu wa imani, ninamaanisha tu wazee wetu kama kina Uria Smith, hata ukivisoma ni kweli vingine vinaweza vikawa vina makosa, lakini unajua huyu mtu alifanya study, kweli alikuwa amekaa akajifunza. Roho ya kujitoa kweli utaiona ipo. Wakati mwingine unajua mimi nasoma vitabu vya mapayonia naona kama nasoma kitabu cha nabii. Stephen Haskell kwenye kitabu chake cha Msalaba na Kivuli Chake, kitabu ambacho kimenibariki kweli kweli. Unajua kweli huyu mzee hata kama angekuwepo ningetafuta hata niwe rafiki yake. Ana elimu, amefanya uchunguzi, ana kitu. Saini Mwadventista sio wote, wengi mpumpumpum hawaelewi chochote. Hata imani yetu iliwekwa namna gani hawana habari. Na waomba msiwe miongoni mwao. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Sawa jamani eh? Haya, anasema kitu gani kimewapata watu wa Mungu mpaka nabii anashangaa, mbona wako katika njia pana halafu wanadai wako kanisani? Kimewapata nini?
Wanadai kuwa wa kipekee, nini kimewapata? Niliona hali ya kufuatisha nini? Nini wapendwa wanafuata? Ulimwengu. Mi nikaenda mahali fulani, tumefanya ibada ya Sabato, tumemaliza, watu wanatuwekea maji ya Kilimanjaro tunywe. Nikaangalia nikasema kuna maji humu kweli? Kila mmoja atafakari. Mimi nimesema tu, sijasema kitu kingine, sijaongeza, sinaishia hapo. Niliona, sikiliza, anasema kutokutia ulimwengu kutokana na kuteseka kwa sababu ya ukweli. Niliona ukosefu mkubwa wa kujitiisha katika mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hawana ile kujitiisha. Saizi watu wanagombana, tule nyama au tusile. Kweli ninalo ni swala la kwanza, tiisha. Hata kama mwili wako unataka, tiisha. Sasa nyama inakuzuru alafu wewe unaendeleza, kwani unakula broiler? Hatari sana. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza, anasema niliona ukosefu mkubwa wa kujitiisha chini ya mapenzi ya Mungu. Nilielekezwa tena kwa wana wa Israeli baada ya kutoka wapi? Misri. Mwaka 1843 na 44 tulikuwa tumetoka Misri ya kipindi cha zama za giza. Hapa tunapata tena Misri ya kipindi cha wana wa Israeli kabisa, literally kule Misri. Anasema Mungu kwa rehema zake aliwaita kutoka Misri kama jinsi ambavyo alitutoa Waadventista mwaka 1798 kutoka kwenye giza la ulimwengu wa katika kipindi cha zama za giza. Anasema walimwabudu yeye bila kizuizi wala kikwazo. Aliwatendea kwa njia ya miujiza, aliwathibitisha na kuwajaribu kwa kuwaletea katika njia nyembamba, akawaleta kwenye njia nyembamba. Baada ya kazi za ajabu pamoja nao na ukombozi wa mara nyingi, kama vile kutolewa Misri, kuvuka bahari ya Shamu, Yordani, yote hayo waliwasaidiwa. Walinung'unika walipomjaribu na au kuwapima alipowajaribu. Lugha yao ilikuwa ni hii: laiti tungelikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri. Walitamani nini? Walitamani nini? Biblia, roho ya nabii inasema walitamani vitunguu na mboga. Hii hadi kitunguu, mtu wa Mungu. Tungekuwa tunapita mtaani, tungekuwa tumefika mahali pameandikwa danger. Hamjawahi kuona? Wale wa Tunduma. Si mmeona? Transformer pameandikwa nini? Danger. Ndio hii. Wanatamani vitunguu na mboga. Hesabu 11. Nyama. Maliza hiyo quotation ya mwisho, mimi niishie hapo, watu wa Mungu kapumzike. Hiyo ya mwisho. Hey. Niliona kwamba, naomba nisogee nisome, sioni vizuri. Niliona kwamba wengi wanaodai kuamini ukweli katika siku hizi za mwisho wanaona ni jambo la ajabu kwa watoto wa Israeli kunung'unika. Sikiliza. Walipokuwa safarini, kwamba baada ya matendo makubwa ya ajabu Mungu aliyoandamana pamoja nao, wakawa watu wasiokuwa na shukrani, hata kusahau alivyowafanyia Bwana. Malaika akasema, ninyi mmefanya mabaya kuliko watu gani? Wamefanya mabaya? Waadventista wamefanya mabaya kuliko watu wa nani? Lakini kwenye lesoni, kwenye masomo tunapochangia, sema wana wa Israeli walichemka kabisa. Wamefanya dhambi kuliko hata kwa sababu ni Waadventista. Haya, tukienda Ijumaa wa Waislamu, hao ni Waadventista. Tukienda Ijumaa toka huko, tukienda Jumapili katika ujumla wake itakuwa 99% za dini za leo ni za uongo.
Popote walipokwenda wana ushindi wa hakika, maadui zao hawawezi kupinga chenga. Ule ukweli wenye kusadikisha. Nuru imeangaza waziwazi kwamba mtumishi wa Mungu wanaweza kusimama mahali popote na kufanya ukweli ulio wazi, kuunganisha, ubebe ushindi. Baraka hii haikuthaminiwa au kutambuliwa. Ukweli wa Wasabato hawathamini, hawatambulii. Ikiwa jaribu lolote linatokea, wengine huanza kutazama nyuma na kufikiri kuwa wana wakati mgumu. Baadhi ya wale wanaodai kuwa ni watumishi wa Mungu hawajui majaribu yanayoleta mtakaso ni yapi. Wakati mwingine hujitengenezea majaribu wao wenyewe. Unajitumbukiza kwenye shida mwenyewe wakati mwingine. Sikia, hufikia majaribu na kufikirika na huvunjika moyo kwa urahisi, huumia kwa urahisi. Wako nyeti sana kuhusu hadhi yao binafsi kiasi cha kujiumiza wenyewe, kuwaumiza wengine na kuiumiza kazi hiyo. Shetani huyakuza kichwani majaribu yao na kuwawekea mawazo ndani yao akili zao ambayo ukiweza yatapewa njia, yataharibu ushawishi wao kwa manufaa yao. Wapendwa, ndivyo ambavyo tunaonekana Waadventista. Mimi na wewe tumefanya matendo maovu kuliko hata Waisraeli. Na ndiyo maana wa Timotheo wa pili tumesoma 1:15 anasema ya kwamba Yesu amekuja kuokoa wenye dhambi ambao namba moja ni mimi. Lakini leo anatuita tena akisema katika Mathayo 11 fungu la 28 anasema tena, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nyinyi mnaotembea katika njia pana, njoni kwangu wapendwa. Hatia zetu za dhambi, tunapotenda dhambi kuna hatia moyoni, maumivu tunayokuwa nayo. Yesu anatuambia yaleteni kwangu, yaleteni kwangu. Leta ziki yako, leta shida yako, leta kila mapungufu yako ya kitabia, lete kwangu. Uvunjaji wa amri zangu, yote uliyoyafanya, lete kwangu. Lakini cha ajabu wapendwa, hata kupiga magoti kutubu tena na penyewe tunakuwa wagumu. Tunatamani dhambi tulizozitenda tuendelee kuzibeba sisi, na unaanza kupambana nayo, uko na mzigo, uko na gunia la dhambi, bado unang'ang'ana nalo, wakati rehema bado. Wakati ni wa kutubu, basi tumpelekee shida zetu Bwana wetu Yesu Kristo. Waibrania 7:25, yeye aweza kuwaokoa kabisa wote wamjiao Mungu kwa yeye. Bwana tusaidie sana. Maana Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama wapendwa, unahisi hatia ya dhambi mchana wa leo, tafadhali shuka magotini pamoja nami. Tushuke magotini pamoja nami. Kama unahisi una hatia ya dhambi yoyote ile, mwambie Yesu, ni wakati ambapo nakumiminia moyo wangu, nakwambia hitaji la maisha yangu, na kuomba unisaidie dhambi fulani niishinde, jambo fulani nishinde, chochote kile ambacho nimetanga mbali na wewe nisaidie niweze kushinda. Kila mmoja aombe kwa nafasi yake. Omba, mwambie Yesu akusaidie, mwambie tu, mwambie Baba, nimetenda dhambi. Mwambie Mungu, nimetanga mbali na mapenzi yako. Mwambie, mweleze kabisa ukweli.
Baba wa mbinguni, Mungu unayetupenda, tunalohitaji kutoka katika patakatifu pako mbinguni, watoto wako tunahitaji uwepo wako, tunahitaji Roho wako mwema. Tunaomba Baba utusaidie tuweze kushinda dhambi. Bila Roho wako mwema sisi hatuwezi. Watoto wako tunaohubiri na wote wanaohubiri Injili kila mahali, Baba, naomba kwa ajili yao. Ni watoto wako wamejitoa kwa ajili ya kazi yako, naomba uwasaidie. Naomba Baba utusaidie. Tunajua ya kwamba tuhesabiwi haki kwa sababu tunahubiri, hapana. Hatuhesabiwi haki kwa sababu sisi tunaitwa Waadventista, hapana. Tunahesabiwa haki kwa imani katika mwanao Yesu. Tunaomba Baba utusaidie, imani yetu ikaweze kukutazama wewe, kimbilio, ngome na msaada wetu katika kila kipindi. Wakati mwingine katika akili zetu shetani anatushtaki kwa dhambi ambazo tunatanga mbali na mapenzi yako. Tunakuwa na hatia ya dhambi, tunakuwa na makovu katika mioyo. Baba, utuponye kutoka katika patakatifu pako, tusaidie. Utusikie Baba tunapokulilia, tafadhali. Kila mmoja wetu mbariki kwa Roho wako mwema, umjalie. Tusaidie Baba, hata huduma za watoto wako wanapokutolea mahali popote Baba, ziweze kupata kibali machoni pako. Asante kwa sababu unagawa chakula cha kiroho kila siku ya Sabato kwa ajili ya watoto wako kuweza kuongeza mafuta na kusafiri kwa siku 7. Endelea kuwasaidia Baba. Lakini yuko ndugu mmoja ambaye ananisikia hapa, au nimepiga naye magoti humu ndani au katika mitandao ya kijamii, ambaye Baba anapitia uzoefu wa kushindwa kuacha dhambi fulani. Baba, nakusihi kwa ajili yake, watoto wako tusaidie wote, utuokoe kutoka katika dhambi, maana ndiyo kusudi la Bwana wetu Yesu Kristo kuwepo hapa duniani. Alikuja ili Baba afe kwa ajili yetu. Tunaomba msaada wako Baba, neema yako itutoshe. Ponya majeraha ya watoto wako, mwenye mizigo, kila mmoja mwenye changamoto za kifamilia, mwenye changamoto ya kiuchumi, mwenye changamoto ya kiimani, kila mmoja ambaye Baba wanapitia hata uzoefu wa kutengwa na ndugu, kutengwa na wazazi, kujiona hawafai. Baba, ninakusihi kwa ajili ya watoto wako, ondoa sasa hatia hizo na kuwasamehe dhambi zao, sio tu wao na mimi pia. Naomba Baba unitakase na kunisafisha zaidi sana. Baba, tunaomba rehema zako, neema yako itutoshe, tuiondoke katika upya na uzima, ili Baba utukufu kurudie wewe. Tufanye kuwa chombo na Roho wako mwema akikaa ndani yetu. Umba tabia zetu, umba mienendo yetu, umba maneno yetu, ondoa uchoyo, ubinafsi, roho mbaya na uchafu na kujiinua. Baba, tunaomba vyote vikaweze kuondoka na utukufu wako Baba ukurudie wewe. Tuonapo basi akajione mwanao kwamba anatenda kazi ndani yetu. Asante kwa sababu utatembea pamoja nasi sasa na hata milele. Tunapoenda kupumzika Baba, tunajikabidhi miguuni pako. Tuongoze tena, na utakapoweza kuturudisha kwa ajili ya majifunzo, tunaomba Baba ukaturudishe kwa utukufu wa jina lako. Neema yako itutoshe. Kwa jina la Yesu Bwana wetu tumeomba. Amina.